Huwezi ukashtaki kama huna ushahidi. Unanifahamu? Huwezi ukashtaki kama huna nini? Kama huna ushahidi unaotosheleza kisheria. Unaweza ukawa na ushahidi, huo ushahidi usio unatosheleza. Sasa kama huna ushahidi unaotosheleza kupelekwa mahakamani, ukipeleka kesi mahakamani unaenda kuliwa kichwa. Unaenda kuliwa kichwa. Nani anapenda kuliwa kichwa? Kwa nimesema tunaipeleka kesi kwa sababu sasa tuna ushahidi wenye mashiko mahakamani. Sawa sawa. Wamejisema wenyewe. Wamejisema wenyewe na wamejisema mahakamani. Sawa sawa. Tumepata pa kuanzia. Tumepata basis ya kufungulia kesi. Tukienda mahakamani sasa, kuna mambo mengi bado hatuyajui. Si nimesema hatujui bado majina. Tukienda mahakamani, tunaenda kuiomba mahakama itoe amri hawa tunao washtaki walete ile ripoti ya Bwana Michael Clifford. Si mmesoma hiyo taarifa? Aliandaa taarifa ya maandishi akaikabidhi, tunaitaka. Tutaiambia mahakama hiyo taarifa ina ushahidi wa nani alifanya nini lini. Tunafanya ile kitu wanasheria wanaita discovery. Tunaomba mahakama iwaamuru watoe huo ushahidi. Na vile vile ukiwashtaki, ukipeleka kesi mahakamani, mara nyingine unapeleka kesi, unatengeneza hoja kwa namna ambayo itabidi watoe majibu ya aina fulani. Ukiwaambia nyie mmekiri kwamba mlikuwa mnanifanyia surveillance na mliandikiwa taarifa, watasema uongo, watasema sio kweli wakati wamesema mahakamani. Kwa unatengeneza kesi kwa namna ambayo italeta majibu yao ya aina fulani. Kwa hiyo kuna namna ya kupata ushahidi zaidi. Tulicho nacho ni ushahidi unaotosheleza kufungua kesi na kuomba, hata kama isingekuwa ni marisasi yote haya, the fact kwamba Tigo ilikuwa inagawa taarifa za siri za mteja kwa serikali. Sisi raia tuna haki. Katiba ya nchi hii inasema wewe una faragha, una haki ya privacy ya mawasiliano yako. Serikali haina halali ya kuchunguza chunguza mawasiliano yako. Ndio katiba yetu inavyosema, sawa? Sasa hawa wanaopewa leseni ya kufanya biashara ya kuhakikisha kwamba mawasiliano yetu yako yanabaki yanalindwa, faragha yetu inalindwa, wakifanya mambo ya aina hii ya Tigo, ukienda mahakamani, ukiwapeleka mahakamani, ukiwa na ushahidi kwamba wamefanya, wana hali mbaya. Wana hali mbaya. Kwa hiyo tumepata ushahidi ambao hatukuwa nao. Na kisheria nyie mtakuwa mnajua kuna ile sheria ya ukomo wa mashtaka. Mnafahamu? Mashtaka kama haya kwa sheria za kwetu ukomo wake ni miaka 3. Unafahamu? Ukomo ni miaka 3 kutokea tarehe ya tukio. Sasa sheria inasema kama kulikuwa na taarifa au ushahidi ambao haukuwa nao, siku ukiupata unaanza kuhesabu miaka 3 kuanzia siku Ulioupata. Kwa hiyo ukomo wa mashtaka unaanza ni kuanzia leo. Tunahesabu miaka 3 kuanzia leo, kwa sababu tumepata ushahidi ambao hatukuwa nao. Sasa kaka Sami amesema niseme tutafungua mashtaka lini. Hilo sio swali ninaloweza kulijibu sasa hivi kwa sababu inabidi mawakili wakusanye ushahidi wote unaohitajika, waandae hati ya mashtaka, wafanye. Kuna kazi kubwa ya kufanya kati ya sasa na kufungua kesi. Kilicho muhimu tu ni kwamba nimeshatoa instruction tayari kwa Bob Amsterdam na mawakili wenzake. Kama wanahitaji mawakili wengine wa ziada kutoka Marekani, kutoka Ulaya, waendelee. Shawapa hayo maagizo. Kaka Beyeza ameuliza unaweza kufuatiliwa tena? Nafikiri inawezekana kwa sababu huwa hawasemi. Wangekuwa wanasema tunakufuatilia, ingekuwa nini rahisi kujua wana, lakini huwa hawasemi. Wako actually watakuwepo humu. Watakuwepo. Lakini so what? Ukinifuatilia kwa hiyo, kwani mimi nimewahi kunyamaza kwa sababu nafuatiliwa? Au kwa sababu nakamatwa kamatwa kama juzi? Wala. Wafuatilie tu. Wakiweka kampuni nyingine, ole wao. Tukija kuwagundua, ole wao. Sawa sawa. Ole wao. Swali la Sami juu ya Paul Makonda. Una ushahidi gani? Hii nafikiri ni mara ya 3 au ya 4 nimemtaja Paul Makonda hadharani. Au hamjawahi kunisikia nikimsema Paul Makonda? Ushahidi nilionao, Cloud Television ndiye aliyeongoza wale task force waliokuja kuni. Alienda kukaa African Dreams. Na ndio maana siku hiyo hakuwepo kwenye shughuli iliyokuwa inafanyika Ikulu ya Magufuli. Hiyo siku ambayo Magufuli alisema watu wanaotupinga wakati uko vitani hawastahili kuishi. Mkuu wa mkoa Paul Makonda hakuwepo siku hiyo. Sasa alikuwa ananishughulikia Dodoma. Nimesema na ndio maana amepigwa marufuku kwenda Marekani. Sasa nikisema hivyo unaweza ukafikiria tu vyanzo vyangu vya habari vimefika mpaka wapi. Sawa sawa. Nikisema hivi ni kwamba nataka katika watu wanaotakiwa kuchunguzwa kijinai, tuhuma yangu ni Paul Makonda. Paul Makonda. Kuna mengine tutayasema baadaye. Kuna mengine tutayasema baadaye. Hata walionipiga risasi wale vijana wawili wale wapo. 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 Wanajiita hawajulikani. Wapo. Sawa sawa. Muda wake ukifika tutawataja, labda waende waliko wakawanyonge.
Sawa sawa. John wa Jambo TV anauliza nani anatakiwa kutoa au kupewa taarifa za aina hii? Nafikiri ana
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.